Kala hivi.
Kweli.
Yaje?
Fresh sana.
Kama kaa.
Eh.
Leo ni siku nyingine au ni siku ya kwanza?
Niliambiwa huku ukija eti waja leo waondoka leo. Sasa sijui kuhusu hilo lakini nahisi kama haiwezekani hivi.
Useme wa uongo, si bado upo tena.
Umeona, si umeona nimekuja leo na bado nipo.
Lakini niambie, issue ni aje?
Fresh sana. Mungu anasaidia.
Tuzo zetu ziko wapi?
Ya tuzo zipo kwa zipo, unajua mwisho wa siku tuzo ni za watu wa Tanga, kwa hiyo tumezileta tuzo na tuzo ni hisia, unajua hisia zetu tukijumuisha kwa pamoja, nadhani hicho ndio kitakuwa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwanza nawashukuru sana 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 watu wa Tanga, kwa sababu naamini watu wa Tanga walinipigia kura nyingi sana kwenye shindano hili, lakini kuanzia kwenye shindano la BSS, kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu wa kura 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 kura.
Kura ya.
Mwisho wa siku kura zimekuja zikatosha, zikanipa tuzo tatu, tuzo ya mtunzi bora mashairi ya hip hop, tuzo ya msanii bora wa hip hop, lakini pia tuzo ya wimbo bora wa mwaka. So kwangu mimi nadhani tu niseme asante sana watu wangu wa Tanga, na niseme tuendelee kusupport na tujitokeze kesho kesho kwa wingi sana pale uwanjani. Kala Jeremiah kwa mara ya kwanza nakuja Tanga, sijai kuja Tanga wala kitongoji chochote cha Tanga kupiga show, so ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo watu waje kwa wingi ili washuhudie Kala huwa anafanya nini pia kwenye jukwaa.
Anyway, kwa ambaye hajakusikiliza labda siku ambayo alikuwa anafanya interview na yeye kuhusiana na ile tuzo ambayo alipeleka Morogoro.
Ya tuzo moja ya msanii bora wa hip hop nilimpa Albert Mangwair kwa respect yangu kwenye mziki wa hip hop na kwa kuonyesha umoja kati ya sanaa, familia ya hip hop na familia ya damu ya Albert Mangwair, na kuendelea kuamini kwamba unajua harakati ya kwa sisi tunaamini hip hop ni harakati, na harakati ukienda ndani zaidi ya harakati, harakati huwa hazifi kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo Albert bado yu hai, anaishi kwa sababu harakati zake zinaishi, alipaza sauti na sauti yake sisi kama watu ambao tumebaki wana hip hop inabidi tuisupport kufika ambapo yeye alilenga kufika. Kwa hiyo kumpa tuzo Albert Mangwair ni respect yangu, ameondoka wakati ambao mimi napata mafanikio ya kupata tuzo tatu. Kwa hiyo nimempa msanii bora wa hip hop kama kitu ambacho nakipenda sana. Katika hizo tuzo tatu, ile tuzo ya kwanza nadhani hata wakati nimetangazwa kwamba umemshindi wa tuzo ya msanii bora wa hip hop, furaha ilikuwa kubwa sana kwa sababu mimi nimeingia kwenye hip hop kwa sababu ya kupenda hip hop.
Yeah.
Si mimi sikuingia kwenye hip hop kwa sababu nilikuwa na kipaji. Mimi sikuwa na kipaji mpaka ninajishtukia yani tu kwamba napenda muziki wa hip hop. Kwa nini napenda muziki wa hip hop? Kwa nini siandike verse yangu? Nikaanza kuandika ubeti wangu wa kwanza mwaka 2008 nikiwa tayari najitambua, nikiwa mkubwa tayari. So nimeingia kwenye hip hop kwanza kuchana kwa sababu ya love ya hip hop, nilikuwa na love hip hop. Kwa hiyo kutangazwa kuwa mshindi, msanii bora wa hip hop kwangu mimi ile ilikuwa ni kitu kikubwa, ndio maana niliongea sana pale mpaka na nguvu yani mpaka nikazimiwa mic hivi kama nilidata hivi, unajua, kwa sababu kiukweli unajua kutoka kwenye ndoto tu kwamba unapenda hip hop, unapenda wasanii wa hip hop, unasikiliza kina Professor J, unasikiliza kina Ngwair kipindi cha Ghetto sijui nini, alafu mpaka umekuja kuwa wewe ndio msanii bora wa hip hop ni kitu kikubwa sana kwangu. Sasa ile tuzo kwa sababu ilikuwa na uzito sana na ilikuwa na maana kubwa sana kwangu, na ndio maana niliamua kuidedicate hiyo tuzo kwa Albert Mangwair, kwa sababu siku zote unaambiwa ukitaka kutoa toa kile ambacho unakipenda zaidi.
Anyway, labda kwa wasie kujua Kala ni mtu wa aina gani?
Kala ni mtu poa, ni mtu wa watu, ni Mtanzania wa watu. Nadhani watu wengi wanafahamu kwa kuangalia na kwa kuhisi kwa hisia, kwa sababu Kala singekuwa msanii, angekuwa mchungaji, angekuwa pastor na vitu kama hivyo.
I don't know, karibu sana Tanga.
Asante sana.
Snura, ni aje?
Abe? Fresh.